Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano, tukijaribu kuangalia jinsi gani tunavyoweza tukajenga mahusiano yenye afya, mahusiano mazuri, mahusiano ambayo yataleta tija katika jamii kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Katika darsa iliyopita tulikuwa tunaendelea kuzungumzia aina za mahusiano, na tulisimama katika yale mahusiano yanaitwa mahusiano rasmi, na tukazungumza kwa kirefu sana na tukatoa nasaha nzito sana kwa vijana wetu ambao wanasoma vyuo kwamba waelewe kwamba mahusiano yaliyomo katika vyuo ni mahusiano rasmi. Mahusiano rasmi sio lazima yawe mahusiano ya kudumu, lakini vile vile sio yawe lazima yawe mahusiano ya kupita, bali ni kwa jinsi ya mtu atakavyoyaona na atakavyofanana na yule ambaye anafanya naye mawasiliano. Ndugu zangu, tukiendelea kuwepo katika nukta hiyo ya msingi, mahusiano haya ambayo ni rasmi vile vile yanawakumba wale watu ambao tayari wameingia katika ajira. Wewe umeajiriwa ima binafsi katika makampuni binafsi, makampuni ya umma, umeajiriwa serikalini, hutofanya kazi peke yako. Pale utakuta kuna wafanyakazi wenzako ofisini, mnafanya nao katika idara moja, saa nyingine mpo katika chumba kimoja, saa nyingine mpo katika idara ndogo moja. Pale yale ni mahusiano kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, ni mahusiano tayari yako. Lakini mahusiano ya aina gani? Ni mahusiano rasmi. Mmekutanishwa pale rasmi kwa barua za kuajiriwa, mnawajibika kwa bosi wenu, kwa idara yenu rasmi. Yeye anaweza kukwambia leo uwe pale, kesho kuta akakwambia uende sehemu nyingine. Siku nyingine mmoja kasimamishwa, mwingine kapandishwa cheo. Iko hivyo, huyu kahamishwa, huyu kaletwa. Rasmi mnapokea maelekezo kutoka kwa kiongozi, kutoka kwa idara, fanyeni hivi, msifanye hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi. Hizi ndio taratibu zetu za uendeshaji, hizi ndio hadidu rejea. Kwa hiyo mnapokwenda pale, mnakwenda kufanya kazi kwa mujibu wa urasimu au rasmi mliopewa. Lakini mnakutana, lazima mtengeneze mahusiano. Mahusiano ya mwanzo yatahusiana na jinsi gani mnazofanya zile kazi. Nataka ushauri kwa wenzako, inapotokea hivi tunafanyeje? System inaponiambia hivi maana yake nini? Je, jambo kama hili uzoefu wako unaonyesha ni kitu gani? Je, almuhimu kubadilishana mawazo kutokana na mazingira yenu ya kazi. Sidhani kwamba inaweza ikawafanya nyinyi sasa mkawa katika mazungumzo yenu mkazungumza asilimia kubwa ya mazungumzo nje ya kazi kuliko yaliyomo kazini. Inavyotakiwa mazungumzo yenu asilimia kubwa yawe yanahusu mambo rasmi yanayohusiana na kazi na ajira mlizokuwa nazo. Mmekutania pale. Na inawezekana mlikutania chuoni labda, tulishazungumzia kipengele kile cha kwanza, lakini bado mmekutania pale, bado yale sio mahusiano ya kudumu. Yanaweza kuwa ni mahusiano yanayofanana na ya kudumu kama mtakuwa mnafanana katika jambo moja. Sasa hapa ndugu zangu, kama unajua jinsi gani ya kutengeneza mahusiano na mipaka yake, usifanye mahusiano rasmi yakawa sasa hivi ni sawasawa na mahusiano ya kudumu ya familia. Na hii ndugu zangu inatokea sana kwenye maeneo yetu na wale wanaofanya kazi maofisini, na wanatuambia saa nyingine, kwa sababu mtu anaweza, na hususan wanawake wepesi sana, wao ni wepesi sana kuzoeana kuliko wanaume, na hii ni katika nature. Yani ukichukua kama wewe mathalan unatembea na mke wako ukaenda sehemu ngeni kabisa, umeenda labda hospitali, kuna watu wanasubiri, labda ulikuwa airport, labda ulikuwa kwenye sehemu ambayo watu wanakusanyika, dakika yeye kishazoeana na wanawake pale, wataulizana mtoto anaumwa nini, hata mimi mtu wangu alikuwa hivyo. Nyie wanaume mmekaa, kila mtu anaangalia simu yake, Kutengeneza mahusiano kwa wanaume ni kitu kidogo kizito, wao kwa wao. Lakini wanawake dakika wameshazoeana, dakika moja wameshazoeana. Sasa inawezekana upo kazini na uliokutana naye ni mfanyakazi mwenzako, na kutengeneza mahusiano ni jambo la kibinadamu. Huwezi kufanya kazi peke yako, huwezi kununa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani wewe uzungumzi na mtu uko kwenye kompyuta tu, kwenye mafaili, sio kwenye nini, watakushangaa mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo lazima uzoeane na watu, lakini kuwa smart kwamba haya ni mahusiano ya aina gani. Sasa tulichojifunza sisi kutokana na uzoefu wetu ni kwamba mwanamke huyu wa Kiislamu anashindwa kuelewa aina ile ya mahusiano. Yule rafiki yake ambaye anamuita shoga yake ndio anampa mambo yake yote mpaka ya ndani, yani anazungumza naye mpaka alivyokutana na mume wake, walikutana vipi, anazungumza shida anazozipata, tabia za mume wake zikoje, hivi mama mkwe wake yukoje, mawifi zake wakoje, yule naye atamhadithia anavyoweza kumhadithia. Mwisho wa siku ameshindwa kuelewa kwamba yale mahusiano sio mahusiano ya kudumu, yale ni mahusiano rasmi. Mahusiano yale kila mmoja pale akipigwa transfer kwenda mkoa mwingine, inawezekana baada ya mwezi mmoja hakuna mtu anamkumbuka mwenzake kabisa, yani kwa sababu ni mahusiano ya muda mfupi. Ni kama samaki unavyomtoa kwenye maji anakufa. Na mahusiano haya ya rasmi unapoyatenganisha automatically yanakufa, isipokuwa wale ambao wameyajenga sana, automatically yanakufa. Wengi sana waliokuwa wanafanya kazi pamoja wakumbukane sasa hivi. Ukimwambia ulikuwa naye ofisi moja, nani fulani nani, mbona simkumbuki vizuri, mpaka mkutane, siku hizi uko wapi? Lakini hamna kuuliziana, hakuna umefiwa na nani, hakuna kitu gani. Yani mahusiano yaliyokuwepo pale yalikuwa yanahusiana na urasmi wa kazi mlizonazo. Leo kila mtu kahamishwa, huyu amekwenda huku, amekwenda huku. Huwezi kila siku kuendelea, una watoto wangapi? Kila siku unampigia simu, nitumie picha. Haendi hivyo. Yani itafika sehemu yatakatika yenyewe automatically, kwa sababu sio mahusiano ya kudumu. Sasa wewe umeyachukulia kama ni mahusiano ya kudumu, umetoa siri zako zote za familia yako na mume wako kwa mtu ambaye umekutana naye ofisini. Kesho na kesho kutwa mko ofisi moja, inajitokeza matatizo ya competition, masuala ya vyeo, huyu sikaenda kusoma, huyu sijui kaja kufanya nini, labda wewe umepandishwa cheo, yeye hajapandishwa na umemkuta yuko pale. Unafikiri anaridhika na hali kama hiyo? Haridhiki. Na kama haridhiki inakuwaje? Ina maana kwamba ataanza kukusema uonekane kwamba wewe hustahiki kupata ile nafasi. Tangia hapo ulishampa siri zako nyingi sana. Kwa hiyo tayari anaanza kuvujisha zile siri, anaanza kukupiga vita, anaanza, unashangaa, unasema amenisaliti. Hajakusaliti. Wewe mwenyewe hukuwa smart enough, hukuwa na akili ya kutosha kuelewa kwamba aina hii ya mahusiano sio aina ya mimi kufadfad, yani kuzungumzia shida zangu. Mahusiano ya kazini kazini, mnazungumza mambo ya nyumbani nyumbani. Akianza kudodosa, ambia mambo haya yani hayana nafasi katika mazungumzo yetu, labda atake ushauri, labda atake kitu chochote, ndio utamueleza. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ambayo yanatokea katika jamii yetu kwa kutojua zile terms of reference au kutojua mipaka ya mahusiano tulionayo, na hii inaleta matatizo makubwa, na kuna kesi nyingi ambazo tunazipata za kusalitiana, kuna kesi kubwa za khiana, kuna kesi kubwa za michepuko inasababishwa na stori za aina hii. Kwa hiyo mwanamke anamuelezea mwenzake mambo yote ambayo mume wake anayafanya na madhaifu yote alionayo, lakini muda wa yule mwanamke labda hajaolewa, anaanza kumuona mume wa rafiki yake, anamuona kwamba labda ni mzuri, anaona kwamba anafaa, anaona, anahisi, anaanza kuchukua ule udhaifu, anatengeneza mahusiano yasiokuwa mazuri. Yamesababishwa na nani? Yamesababishwa na huyu mwanamke ambaye hajui mipaka ya mahusiano. Kwa hiyo tengeneza mahusiano iwe na mipaka yake, sio ni mahusiano ya kudumu. Ukiona kama unafanana naye kwa maana ya tabia na maadili na mnarandana kwa maana ya kwenda katika masuala ya kheri na mema, tengeneza uhusiano mzuri ambao utakuwa una uhusiano wa kiimani, tutakuja kuzungumzia huko mbele, lakini vile vile na urafiki wa kuamrishana katika mema na kukatazana maovu. Pamoja na hayo yote, bado hutakiwi umfungulie yote yaliyoko ndani ya nani, ndani ya nafsi yako, kwa sababu huwezi kujua amekubebea nini. Uislamu unatufundisha ndugu zangu, ikiwa Yusuf alayhi salam ameona ndoto nzuri, ameona jua na mwezi vinamsujudia, ndoto nzuri, akaenda akamhadithia baba yake, Baba yake alimwambiaje? La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaitana lilinsan aduwwun mubin. Usiwahadithie ndoto yako nzuri ndugu zako, watakufanyia vitimbi, kwa sababu shetani kwa mwanadamu ni adui. Sasa hawa ni ndugu, baba mmoja, ndugu kabisa. Wewe umekutana na huyu rafiki kazini, katika mahusiano rasmi yaliyowajumuisha katika kazi. Leo unatoa yote yaliyoko moyoni mwako, mipango yako, maisha yako, vitu unavyotarajia kuvifanya, changamoto ulizonazo, watoto wako, shule unazosoma na nini, umejenga wapi, una viwanja wapi, umefanya nini, unazungumza. Kosea, kwa sababu yule sio ndugu yako, na hata angekuwa ndugu yako, Qur'ani imetukataza usimuelezee akakufanyia vitimbi. Kwa nini? Sasa hapa tunakosea, na ndio maana mahusiano yanaharibika na chuki zinaingia baina ya watu wa familia kwa sababu ya kutojua mipaka ya aina hii. Kwa hiyo tunatoa nasaha zetu katika haya mahusiano rasmi ambaye yanajumuisha watu wanaokutana shuleni, wanaokutana vyuoni, wanakutana makazini. Yanaweza kuwa yanachukua muda mrefu, mkasoma na mtu miaka 3, miaka 4 pamoja. Kazini mnaweza mkakaa muda mrefu, katika ofisi moja mkakaa miaka 5, mnafanya kazi pamoja, ni muda mrefu sana. Mkatembeleana siku za sikukuu, familia zikawa zinafahamiana, lakini bado chunga mipaka. Chunga mipaka ya kuelewa kwamba mahusiano haya ni mahusiano rasmi, sio mahusiano ya kudumu. Mahusiano haya yanatakiwa yawe na mipaka yake, ifahamike. Kwa hiyo leo anapokuwa mmoja wenu amehamishwa, ameenda sehemu nyingine, si wajibu wako kama ilivyokuwa mahusiano ya kudumu. Kila unavyoamka asubuhi, baada ya siku ngapi, unaulizia watoto wa dada yako, unaulizia watoto wa kaka yako, unaulizia watoto wa mama mdogo, unamuulizia sijui shangazi yako. Huo ni wajibu, dini inatuamrisha hivyo. Lakini sio kila unavyoamka asubuhi kumuulizia uliokuwa unafanya naye kazi, amehamishiwa sijui yuko Rukwa huko. Kila siku ukiamka asubuhi, salamu alaikum, vipi mmeendaje leo, kazi ofisini zinaendaje, watoto je? Sasa hiyo inakuwa umekiuka ile mipaka ya kimahusiano. Labda kama urafiki umekuwa mpaka umeingia katika ule kama damu, labda, lakini ni nadra sana urafiki wa aina hii. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, tunapokosea katika kujenga mahusiano yetu, tukakosea katika ile mipaka ya mahusiano, yale matokeo yanayokuja yanakuwa sio mazuri, na baadaye tunalalamika kwamba tulikuwa sisi ni wema sana na tumefanyiwa khiana kubwa sana, lakini ukweli ni wewe mwenyewe umejisababisha ufanyiwe kile kitu. Unapokuwa na mahusiano inajali mipaka, inajali kwamba hapa ndio, hapa hapana, inajali hususia, privacy za kwako wewe, haya mahusiano yana afya, kwa sababu hata siku moja mkija kutokea mmekorofishana, mmekaa mbali, atakachokijua wewe ni kazi zako ulizokuwa ukifanya ofisini tu. Kwa hiyo atasema tu alikuwa mvivu sana, alikuwa analala sana, nilikuwa namsaidia sana, alikuwa anachelewa sana, lakini hawezi kujua wewe na maisha yako yakoje. Kwa nini? Kwa sababu hujampa zile siri. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu wa kuangalia haya mahusiano jinsi gani tunakwenda nayo. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.